Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Rick Ross pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto kuonekana sasa hivi bwana, design kama penzi limekolea na kila mmoja anaamua kuliweka wazi kwa watu wake wa karibu.
Yep.
Hamisa Mobetto tunaona kila siku Rick Ross anakuja kucomment kwenye akaunti yake Instagram, na Watanzania wale ambao wanamfuatilia Hamisa kidogo wamejua kwamba Hamisa yupo karibu na Rick Ross, lakini kule Marekani pia sasa hivi tumemwona Rick Ross anamposti mara kwa mara.
Yep.
Leo ni kama siku ya pili pia anamposti Hamisa Mobetto.
Mara ya pili.
Kwa hiyo pia hicho ni kitambulisho tosha kwa kule kwamba bwana sasa hivi yupo katika yuko kwenye ukaribu na binti kutoka Tanzania.
Kuna ukaribu. Tanzania.
Sasa komenti za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa sasa kwamba anasema kwamba si amchukue kama yupo serious, mbona magazeti yamekuwa ni mengi sana mpaka mnatuchanganya. Huyu hapa huyu hapa akasema tatizo la bongo, akili yetu ipo kwenye ngono tu muda wote.
Kwamba kila siku.
Ukifanya kazi na mtu tayari mnaitwa nyie ni wapenzi, hata kama nyie wenyewe hamjasema. Ndio hii sasa, mtu yupo Marekani, Hamisa Mobetto yuko Bongo, amepewa kazi afanye, lakini sisi huku tunashangilia kwamba wao ni wapenzi.
Kwamba akapewa mchongo, na unajua sisi of course tumekimbilia kule tulio wengi na yanazidi sasa ile, unajua kama ni biashara sometimes mtoka muongee
Baada ya kuona ma love love au kusema kule Marekani labda malove ni kawaida.
ni kawaida. Lakini sasa zile mambo za mine, tunajua mine hata kama uende wapi China ukisema mtu ni mine maana yake ni wangu. Na kwa nini useme mtu je kama ameolewa utaandikaje mine? Je kama ni mtu wa mtu huko alafu ukamharibia.
Kwa maana yake hao wameshaelezana tayari.
Alafu Hamisa naye anakuja kusema kwamba wako tu. Yaani maana yake naye pia anakuja na mjibu mimi ni wako wa kwangu, alafu sema kwamba wa kwako tu, kwa kwako peke yako. Kwa hiyo sasa ndo yanatuchafua. Sawa kumpost labda Rick Ross kwamba ni kwa sababu ya kupromote labda nani kinywaji chao cha Brea, lakini sasa yanazidi inakuwa ni format, sio kutoka kwenye too much kwenda kwenye format, yanazidi sasa inaonekana mahaba sasa, wao kuna kitu hapo nataka kufanya. Umeona?
Huyu hapa anasema kwamba unayewaza ngono ni wewe, kumchukua sio kwa maana ya kufanya naye ngono, acha mawazo hayo. Huyu anasema kwamba hujanielewa vizuri ndugu yangu. Yaani Tanzania ukiwa karibu na mtu kama kwa jinsia tofauti tayari nyewe mnafikiriwa kwamba ni wapenzi. Hamisa na Rick Ross hakuna sehemu amesema wao ni wapenzi. Hamisa yuko Bongo, Rick Ross yuko huko. Angalau hata kungekuwa na picha pamoja lakini haipo. Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto wanafanya kazi tu, lakini ukisoma comment za watu zinashangaza sana, kwa sababu kwamba ni kweli kabisa watu wanatofautiana ufahamu dia. Yeah, nimekunukuu vizuri mno. Kwa mwingine anasema kwamba shida ni kwamba peji za udaku wanasema ni wapenzi na si ya wambea tunayabeba. So wabaya ni hao wanaosema ni wapenzi, si ya wabongo wala hatuna tabu. Anasema likiwekwa hadharani tunalibeba kama lilivyo.
Nataka kuumiza kichwa.
Anataka kuumiza kichwa, wakisema hao ni wapenzi imeisha.
Kwa tayari, yani wewe usiulize mara mbili, no, toka lini? Wewe wameshasema kweli ni wapenzi. Sasa unauliza nini?
Huyu hapa akaja akasema wanatufanya tunakuwa na umbea au sio na TBS, kwa sababu kwamba usitulingishie hapa, ni wa kawaida sana.
Vitisho.
Kama umempa ubalozi wa kinywaji ili huo unatoka naye kimapenzi, watajua na wenyewe huko, sisi hatuhusu.
Kwa maana yake nani sana ambaye Rick Ross usilingishie?
Usitulingishie hapa, ni wa kawaida sana.
Ni wa kawaida sana.
Kama umempa ubalozi ili utoke naye kimapenzi, watajuana wenyewe huko.
Mtajua na nyewe huko huko, sisi hatuhusu. Watu wana makasiriko yani.
Acha.
Kuta mtu ajara toka asubuhi alafu unamposti posti hivi mtu anamchukia Hamisa yani. Makasiriko tu yani, hatujui hata anatokea wapi.
Huyu hapa akaja akasema we kwamba akikuambia okay, kwamba wewe akikwambia utoke naye kimapenzi utakataa?
Toka naye kimahusiano. Rick Ross.
Rick Ross haka kanajiita ka official line, official line. Anaulizwa wewe Rick Ross akisema nataka nitoke naye kimapenzi utakataa?
Utakataa? Au tuanza kutetemeka. Sasa tutaanzia wapi? Sasa mimi hata sijawahi kufika hata kupanda hata ndege. Tunaanzia wapi? Usiwaze.
Yasa kwamba acha wivu, mwambie na wewe akuposti kama una uwezo. Kwa sababu kwamba kameze Panadol upunguze maumivu kidogo dada.
Kwa sababu kwamba dada anateseka ukiwa wapi? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Hamisa ni level nyingine kabisa. Kwa sababu kwamba kaenda kumtangazia biashara. Hivi mademu wa Marekani walivyokuwa wazuri aje kumchagua Hamisa. Anasema subutu, kama wanadeti nitatembea uchi.
Jamani. Kwani inashindikana nini?
Kwamba kaenda kumtangazia biashara tu. Hivi mademu wa Marekani walivyo wazuri aje amchague Hamisa. Subutu.
Jamani. Kwani inashindikana? Yaani kwa sababu sio kwamba eti huku wa Tanzania ndio kwamba ukiwa Marekani ndio unakuwa mzuri. Kuna Tanzania ni bisu Marekani wakakae. Wengi karibia hata unakuta wanawakalisha wengi. Alafu leo unaweza kusema kwamba eti yeye aje Marekani kuna watoto wakali, si aje achukue huko. Oh, yeye ndo kamuona huyu ndo mzuri. Kwa sababu kipenda roho ula nyama mbichi. Yeye kaona kule kwamba huyu ndo mwanamke sasa wa kwa mimi.
Umeingia saa kwamba tunasubiri ili utembee uchi, kwa sababu kwamba sio wote wanapenda wazungu, mwingine anapenda Mwafrika kama kawaida. Kwa sababu kwamba unaweza kuwa mzuri nyota ikawa nyeusi. Kwa sababu kwamba anza tu kujitembeza mtupu, mwenzio kashanyoka hivyo. Mwingine anasema kwamba Hamisa si msichana mzuri sana, alafu muonekano wake kama Mfilipino au Mkorea, shepu, height, wanapenda mno vitu kama ambavyo alivyo navyo Hamisa. Anasema amependwa Vanessa Mdee na ufupi wake sembusa Hamisa.
Kwamba kama Vanessa yuko Marekani mpaka sasa hivi, leo hii je, Hamisa itakuwaje? Of course, kwa nini Rotimi asingeenda kuchukua kule? Kwa nini Rotimi asingemchukua wasanii wenzake wa Marekani mpaka anakuja kuchukua dada yetu Mtanzania huku, tena ni mtu wa Arusha huko. Kwa maana yake bana ndio tu appreciate tu vya kwetu kwamba inawezekana.
Uyasema kwamba sina wivu na mpenda Hamisa, but nimejaribu kucomment nilichokiona hawaditi, but ni wanafanya biashara tu. Mjaribu kunielewa jamani, baada ya kuona ameshambuliwa.
Ameanza kujitetea. Ameanza kujitetea.
Huyu asa kwamba nahisi huja kwamba hamjaelewa, siwezi kuwa na wivu kwa mtu ambaye amenizidi kila kitu. Allah, mimi nachojua ni wanafanya business, ila hayo masuala kudeti.
Sijui.
Sasa kwamba huyu ndio bosi sasa, ana hustle yeye kama yeye, okay, ana hustle. Anasema kwamba huyu ndio sasa inaandikwa hivi jamani. Anasema kwamba huyu ndio bosi sasa, ana hustle yeye kama yeye, sio kujiita boss kwenye mali za urithi.
Sema. Wanamponda Zari the Boss Lady. Tajiri kama tajiri.
Watatukanwa. Watatukanwa.
Haya.
Huyu manake Zari akipita hapa ameshapigwa block kule kwake.
Akimuona huko hivi kama Nazari lazima atembee tembee kwenye peji za udaku hivi, akiona Rickross na Hamisa na trend sana. Kwani kuna nini mbona leo lazima kidogo apite angalie kuna moja mbili tatu, akikuta watu wanaanza kumlinganisha na watu fulani, lazima kidogo naye amind.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.